So kuna dogo ambaye ametrend siku hizi mtandaoni hasa YouTube lakini pia TikTok. Anaitwa Founder TZ. Vipi, ushamsikia yule dogo?
Umesema funda founder.
Founder TZ.
Ah, simfahamu. Ni nani? Labda
Wewe. Hujamsikia dogo anaitwa Founder TZ?
Hapana, hapana. Ametokea wapi dogo?
Oh, wanangu wa faida, sikia ujamaa. Kwa hiyo hujamsikia Founder TZ?
Na mimi ndo nasikia kwako leo kama kuna mtu anaitwa Founder TZ, sijui ni dogo fulani, sijui anafanyaje. Mimi ndo nimesikia kwako lakini sijawahi kumsikia wala sifahamu hilo jina, yani unaloniambia. Anafanya kazi gani? Naposema leo leo namaanisha everyone be loving love you. You my baby, you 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 you. Baby oh my, kina cha mpweke ntaisha. Kwangu mitakuwa changamoto, naomba nikufanye we special. Mawa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Yes bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu sana, hii hapa ni Sun TV. YouTube tunapatikana kwa jina la Shabani Osée Ngena. Bana, leo niko hapa United States, Oregon, maeneo ya downtown fulani, nimekuja kupiga mastori ya msanii ambaye anaitwa Amri the Genius, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Tutaishi naye, kuna mambo mengi yanaendelea mtandaoni, tunaona mambo mengi yametrend, so tutapiga na story, make sure umekaa hapo hapo, usisahau kusubscribe ndugu yangu. Mambo vipi boss?
Ah, mimi niko fresh mwana mzima.
Mzima, uko poa?
Kama kawaida yani.
Nyamwezi sana.
Yaani hiyo ndio kama lifestyle yangu da.
Au sio?
Yeah bro.
Naona umeua leo mwanangu.
Kawaida baba, basi kwani shilingi ngapi wanasemaga?
Au sio?
Marekani bro.
Okay, Amri, nimeshukuru kwa kuitikia wito. Tunataka tupige mastori kidogo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, lakini tuanze kwenye maisha yako ya muziki. Unakuwa msanii ambaye unafanya kazi, lakini sometimes unaachia kazi, unaachia nyingine kwa kuchelewa. Yaani kazi zinapishana, zinachukua muda. Wewe inatokana na nini?
Inatokana na ratiba za mimi mwenyewe pamoja na viongozi, kwa sababu tofauti na muziki kuna maisha baada ya muziki, unaona? Yaani tuseme nyuma ya muziki kuna maisha mengine. Kwa hiyo najaribu kubalance kwamba kwa wakati huu natakiwa nitoe nyimbo, kwa wakati huu natakiwa ni focus mambo mengine, kwa wakati huu. Yaani inakuwa ni timing, yani kwamba kuna wakati kwangu naona ndio sahihi wa kuachia nyimbo na achia nyimbo. Wakati ambao naona sio sahihi basi ndio wakati ambao naona mimi nipo kimya, lakini waga nipo tu yani, sio kama nakuwa nipo kimya, hamna. Yeah.
Okay, Amri the Genius. Kuna mshikaji anaitwa Nelly wangu, unamfahamu?
Rudia nani? Nelly wangu?
Nelly wangu.
Huyu jamaa namjua mjua fulani, sijuagi sasa, sema nashindaga kumuelewa kama ni mwimbaji, ni mkosoaji ama ni yani, sema status yake kwamba ye profile yake waga inanichanganya kwa sababu sijuagi ye ana base kwenye engo gani, maana yuko mbele, yuko nyuma, mara leo nakutana na kosoa, anasifia kila alichokataa jana, naona leo anakikubali. Sasa mimi namchukulia kama jamaa fulani ambaye labda kuna namna fulani ambayo watakuwa walichezeaga akili yake tu, kwa sababu huwezi kuwa mtu ambaye uko mbele uko nyuma. Wanasemaga mambo ya kuja Ulaya, kuna watu wanakujaga na wale wanaowasaidiaga wao kuja. Kwa jamaa mimi naona kama enda ingekuwa mlengwa yani, kwa sababu akili zake kama zimecheza hivi. Lakini namfahamu mwenyewe, namfuatiliaga sana, lakini kuna wakati ananifurahishaga, kuna wakati ananiboa yani. Sema kama ni njia ya kutoboa ambayo alikuwa anaitafuta basi yeye kashatoboa yani, kwa sababu anafahamika kuliko hata wasanii wengine ambao naona wanafanya game ya muziki. Kwa hiyo yeah, siwezi kumuongelea sana jamaa.
Okay, nimeuliza hivyo kwa sababu ulipozungumza, kwa sababu nifuatilia exclusive moja ya Nelly wangu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana pale Instagram. So alifanya exclusive wakawa wameuliza, kwa sababu kuna mdogo mmoja anavuma, tutamzungumzia baadaye. So akawa anaeleza kwamba wasanii wetu wanatakiwa kujifunza kitu kwa ule dogo. Wasanii ambao hawana content, hawana hit song, lakini pia wanapostigi nyimbo kwa muda mrefu sana. Sasa hivi wewe una kitu gani cha kumwambia Amri? Hii inatokana na nini wasanii wa hapa Marekani mara nyingi mnakuwa kama vile mnalala, hamna content, ndio maana hata media zetu hazikui kwa sababu yenu. Hivi una kitu gani cha kumjibu?
Nelly wangu, yeah, mimi nachomshauri ajaribu kuingia kwenye game ya muziki kwanza, ndo ataelewa, kwa sababu maisha ya Marekani na ya Afrika sasa, ndugu zetu ambao wapo Tanzania, tuseme kwa mfano makambini na wapi, wengi wa kule hawana kazi nyingine tofauti na muziki.
Lakini sisi huku unakutana bado unatakiwa amke asubuhi uende kazini, urudi huko, ufanye mambo mengine, ufanye nini. Sasa unakutana vitu vinakuwa ni vingi afu muda ni mchache. Lakini wao wakiamka wakishakunywa uji, hamna kitu kingine cha kufanya. Wanaingia studio ni kukesha humo kuanzia asubuhi hadi jioni. Sasa kwa nini wao wasionekane wana muda sana na hayo mambo kuliko sisi? Sisi tuna shughuli zingine baba. Yaani serikali yako haitaki mtu kae tu. Ye mwenyewe mimi sielewagi kama familia yake anaendeshaga aje. Kwa sababu jamaa anaonekanaga mtandaoni masaa 24. Sasa inaga huyu jamaa mke wake anakuwa na muda na mke wake saa ngapi? Kwa sababu mtu hawezi kuwa mtandaoni kisa jamaa anakuaga. Kwa hiyo mimi sioni kama wana tatizo lolote. Ni muda tu unakuwa ni mdogo kutokana na ratiba zinakuwa nyingi, ndio maana watu wengine wanakuwa wako sana huko, lakini inshallah mambo yatakuwa sawa kwa sababu kila mtu anaamini katika kile kitu anachokifanya. Na mimi waga sifanyi kitu kwa sababu mtu amesifia au mtu amependa ndio maana nafanya, au kwa sababu mtu amechukia nisifanye, no. Kila ambacho mimi naamini kiko sawa kwa wakati huo nafanya, yani nikiona niko kimya basi nimeamini ukimya ndio sahihi kwa wakati huo. Kwa hiyo Nelly wangu yeye ninachomshauri, kama ni kutafuta kutoboa, kashatoboa. Kwa sababu wanasemaga kukosoa kuoga kunazingatiwa kuliko kusifia. Na yeye amekuwa mtu namba moja wa kukosoa watu ambao wanafanya muziki wa hapa USA. So ule jamaa mimi na sijui yani. Sijui inakuwaje. Yani akili zake anakaga anafikiria, sipatagi majibu yani, sipatagi majibu. Labda nitajaribu kuuliza watu wake wa karibu waniambie jamaa aliwahi kuwa na ugonjwa gani kipindi bado yuko mdogo. Yeah man.
Eh bana, sema Nelly wangu anahangaika sana yule jamaa. Ana shobo.
Kwa kwangu mimi yani anashobo na watu ambao kwa uhakika sasa hivi akipata matatizo hawamsaidii chochote.
Au sio?
Ushaona? Yeah. Kwa sababu sawa, sikatai kusifia kitu kizuri haikatazwi, lakini jamaa anakuwa too much.
Hangaika.
Yaani watu wako wanataka kuwaonyesha kwamba wao hawafai, hawana vipaji. Sasa hao ambao wako huko wakijaga huku na wanazimika. Sasa unajiuliza, mbona huyu alikuwa na jina kipindi yuko Afrika, imekuwaje huku hatumsikii kama zamani? Huku baba majukumu yanabana, muda mchache. Unatakiwa utafute hela, ulipe bills, usaidie familia. Sasa wewe ukijisema unajibase time yako yote kwenye muziki, kesho utajikuta uko nje baba. Yeah man.
Eh bana, mambo vipi mtazamaji, kwa mara nyingine bado tunapiga story na Amri the Genius. Nelly wangu, kuna ujumbe wako hapo mwanangu. Kula chuma hicho. Eh bana, umemchana Nelly wangu kwa sababu jamaa sometimes akili zinakuwa kama zimo kama azimo, au sio?
Yaani mwanangu mimi namwambia ukweli. Alianza, oh, mnaimba Kiruga sana ndio maana hamtoboi. Watu wakasema Kiswahili. Oh, mnaimba Bongo Flava hamtofika mbali. Wakaingia Kiingereza. Unaimba Kiingereza na hujatoboa, nani atakufuatilia? Sasa tushachanganyikiwa. Tuimbe lugha gani? Maana hao walioimba Kibembe kuna wakati anaanza kuwasifia au anafanya vizuri, angalia hawajifeki sawa, hawatumii nguvu nyingi, sijui nini. Kuna wakati tena wanaotumia nguvu nyingi anasema hao wanaotumia nguvu nyingi wako vizuri. Oh, wanaoimba Kiswahili hawafanyi, ndio maana mfanyi vizuri. Leo wanaoimba Kiswahili wakihiti anaanza tena, oh, wao hawajatumia nguvu, wameimba tu lugha ya kawaida na sasa anashindwa kuelewa kwamba kwenye maisha kila mtu ana riziki yake kwa wakati wake. Sasa wewe usijaribu kwamba kwa wakati ule alifanya hiki tu na akatoboa, basi na mimi natakia nyewe wote mfuate mkumbo wa ule ule na mtatoboa. No, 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 no. Haiwaga iko hivyo. Maisha ingekuwa hivyo basi wote tungekuwa matajiri, kwa sababu kuna ambao tumesoma nao wamefanikiwa kuliko sisi, na labda tulikuwa tunawazidi hata akili darasani. Sasa tunaona kwamba kila mtu ana njia zake na ana baraka zake kutokana na jinsi ambavyo Mungu amempangia. Kwa hiyo ule jamaa akae chini ajichunguze man, kwa sababu huwezi kuwa mtu ambao hutaki kukosolewa. Yaani hataki kukosolewa. Sijawahi kuona Nelly wangu kamwambia umekosea akakwambia hapa kweli nimekosea mnisamehe. Ah, yeye anakuwaga ukileta hoja analeta hoja. Sijui alikuta ndugu yake na Yesu yule jamaa. Yaani najua siku nitakutanaga naye yule. Sijui yani, sijui.
Okay. Amri the Genius, kuna nimependa sana vile umemchana bwana Nelly wangu. So kuna dogo ambaye ametrend siku hizi mtandaoni hasa YouTube lakini pia TikTok. Anaitwa Founder TZ. Vipi, ushamsikia yule dogo?
Umesema funda founder.
Founder TZ.
Ah, simfahamu. Ni nani? Labda
Wewe. Hujamsikia dogo anaitwa Founder TZ?
Hapana, hapana. Ametokea wapi dogo?
Oh, wanangu wa faida, sikia huyu jamaa. Kwa hiyo hujamsikia Founder TZ?
Na mimi ndo nasikia kwako leo kama kuna mtu anaitwa Founder TZ, sijui ni dogo fulani, sijui anafanyaje. Mimi ndo nimesikia kwako lakini sijawahi kumsikia wala sifahamu hilo jina yani unaloniambia. Anafanya kazi gani?
Da, kula chuma hicho. Eh bana, FOUNDER TZ ni moja kati ya madogo ambao wamekuja vizuri sana. Ametrend sana kuanzia TikTok, Instagram na YouTube. Sasa hivi alikuwa maeneo ya Checheni lakini sasa hivi anazungumzia mahali pazuri. Dogo ametrend sana mwanangu. Mbona unaboa?
Bwanangu, kuwa mnafiki ni dhambi, hata Mungu hapendi. Sasa mimi nikijaribu kusema kwamba najua kitu sijui, nafikiri hata kwa Mungu ataniwekea dhambi. Labda hivyo kitu unavyosema sasa ndo labda unionyeshe kwenye simu yako ndo huyu anafanya hivi na hivi labda, lakini kusema labda sijui namfahamu, bwana, nisiwe mnafiki. Sijui mtu anaitwa hilo jina. Ndio nimelisikia kwako kwa sababu founder umesema hiyo founder ya Kiingereza nayojua.
Yeah, founder TZ.
Najua hiyo ni Kiingereza na ni kama sijui ni past tense sijui ya kitu gani, lakini sifahamu kama kuna mtu anaitwa hilo jina, sijui anaikaa wapi, sijui anafanya nini. Labda unavyoniambia sasa itabidi unionyeshe kabisa kwa wapi kwenda kumpata na nifuatilie na nione, lakini sijakutana na hilo jina mitandaoni au kumfahamu huyo mtu anaitwa hilo jina.
Da, natamani tumzungumzie sana lakini kama ufahamu nitaenda tu kwa uchache sana kuhusu huyo mtu. Nimesema kuhusu founder kwa sababu Nelly wangu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana support kwamba anapiga vita wasanii tuimbe kiasili kama tulivyokuwa tunaimba kwetu, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mnatuwakilisha kwa Kiswahili, Swahili Nation hapa USA. Sasa alikuwa anapiga vita sana watu muimbe Kiswahili, lugha ya nyumbani.
Naposema leo leo namaanisha everyone be loving love you, you my baby, you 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 baby oh my, kina cha mpweke ntaisha kwangu mitakuwa changamoto, naomba nikufanye we special mawa leo unanikamatia aya, ukinishikilia kamata, unanifanya mpaka na data naelea napagawa nisipokuona, naugua kabisa naoma, nisipoongea nawe mbona unanipa kabisa kiwewe. Kama leo leo iwe leo, tufanye kama kwenye kideo, nimekuruhusu ulete mideko deka mwaya. Mabebi basi semezana, semezana na mimi, semezana, usinifiche kitu baby. Eh bwana, huyu ni Ambrose the Genius. Ukiona mwingine fake, tuko ndani ya Oregon State. Yeah, you know what it is, man. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.